100. Draw milioni 50, akishinda milioni 50, milioni 100 kama ukishinda pale ukipata milioni 100 wale timu bora.
Yani safari ya Simba unaionea wapi yani?
Angola haija kumwangusha Simba tangia 93.
Nyie ikitokea kwamba Young African ikawa bingwa hata msimu huu mtarudisha udhamini pia. Sawa, tuzungumze kwenye vile ambavyo vinaendelea ligi kuu, mnaongoza ligi, huku shirikisho mko nafasi ya pili, mna michezo miwili, mmoja nyumbani, mmoja ugenini. Kwenye hichi ambacho kinaendelea na Simba hii, ni kipi ambacho ulikuwa unakitarajia kwamba kitakuwepo kati ya hivyo viwili wakati ligi inaanza?
Sisi akati mara mwisho nikwambia hapa, timu yetu ni mpya, tunatengeneza timu. Tunatengeneza timu. Lakini kutengeneza timu Mungu si Asumani bana, nyoa anatengeneza timu sababu nyewe na ni watu wa mpira, hebu kaeni juu pale. Tukakaa juu mpaka saizi, mpaka tunafunga mwaka.
Ikija ikatokea kwamba mmeachwa sasa, Young African akakaa pale juu au Azam akakaa pale juu, itakuwa ni sahihi?
Sababu sisi ndo maana kama hivi tunatengeneza timu.
Itakuwa ni sahihi?
Hata tukikosa nafasi ya kwanza na ya pili, tukipata nafasi ya pili, tunatengeneza timu. Baada ya miaka miwili msimu unaofuata sisi tutakuwa na timu bora. Shanyelewa pointi yangu. Kwa maana yake hata akikaa Yanga, akikaa Azam, akikaa Coast, Prison, naona Mwadui nani Geita, yoyote.
Tatizo wanasema kwamba nyie shida ni kwamba mkikaa pale juu hakuna malalamiko, ila Young African anakaa pale juu ndo mnakumbushia udhamini wa GSM na mengineyo, yani hamuoni kama amekaa kihalali.
Yaani lazima uzungumze ili uwe na timu bora, usio na udhamini chochote. Ndio maana sisi tunalalamika mashabiki wa Simba, uachane na udhamini huo, cheza batu hivi kama Simba miaka minne, Simba chukua ubingwa miaka minne, moyo pana udhamini yote Simba iko peke yake chukuchuku, akachukua ubingwa. Sasa huku una udhamini, huku una udhamini, una udhamini. Sasa manake nini? Ndio maana hizi timu nne kazifunga goli nyingi, ategemea Simba, JKT na Kagera na Singida Black Star, Simba atangusha pointi. Mungu si Asumani.
Mkapasua.
Zote wao wanabakia hivi tu. Singida kule licho haijazana makajana hivi. Yes, hakuna hata sema kutema mate hakuna liti. Hata kusema makozi. Hata kumita Changaba njoo ausikii sauti. Waijazana uwanjani si nje kila kona ili Simba apose pointi. Wao washateza mtego wao kumfunga nani goli 5 za mipango. Ndio maana Dodoma Jiji ilivyoisha mechi walikaa pamoja, Anthony Mavunde kawaita nyumbani kwake. Keki 4, session goli 4, keki 4.
Kwani kuna shida kama mtu akiamua kuita timu nyumbani kwake akaamua kunywa nao kahawa, kuna shida?
Mbona kumwita Azam? Mbona kumwita Azam?
Sio anaamua kuchagua kwamba mimi nataka nikae na hawa.
Mbona kumwita Azam na kuuliza maneno?
Alikuwepo kule alikuwa Yanga sio Azam.
Mbona kumwita Tabora? Mbona kumwita Tabora?
Nyie mngeitwa na Mavunde mngeenda.
Tokenda yeye mbona kumwita Tabora? Wewe Mavunde. Mbona akumwita Tabora au Azam? Huku Sila, huku Chikola. Mbona kwaita? Njoeni jamani Tabora na Azam. Uje kunywa soda. Mbona hujaita? Au mbona kumuita nani?
Kwa kile kitendo cha kuwaita ile nyie hamjapenda.
Manake wanapongezana, wanagongeana, wanafungua champagne. Asante kwa ushindi huu kwa kuniachia mimi.
Kwani kuna shida?
Si shida si Mavunde nani? Mavunde si mjumbe wa Yanga.
Yani kuna shida yani akiwa mjumbe.
Yaani hairuhusiwi. Usijionyeshe makucha yako, ujifiche.
Yaani uwe mjumbe afu ujifiche.
Yaani huwezi kuonyesha mapenzi yako. Usijiingize kwenye mpira ukiwa kiongozi. Ficha makucha yako.
Lakini hawa viongozi mashariki vile vile hawaruhusi kuonyesha mapenzi yao.
Huwezi kumuita nyumbani. Simba akicheza timu fulani, timu inadhaminiwa. Timu zote 7 wanaikiwa hela. Mechi ya Singida Black Stars milioni 100. Draw milioni 50, akishinda milioni 50, milioni 100 kama ukishinda pale ukipata milioni 100 wale Singida Black Stars. Mungu Asumani ngoma kawanyima hela.
Kwani kwa mfano kama ndo timu ikiahidiwa milioni 100, wachezaji wanaongezeka viwango vyao vya kucheza.
Nilikwambia hivi, mbona akicheza timu nyingine mbona hamna hadi? Nilikwambia hivi, Singida mbona ikicheza na Kosi Mbona hamna mdhamini? Dodoma ikicheza na nani na JKT, mbona udhamini hakuna?
Si maamuzi tu ya mtu anapendezwa na mchezo fulani.
Hamna. Mpira nchini haiwezi kuendelea wewe. Namna hiyo mpira uendelee, utashuka.
Kwa hiyo maana nyie ikitokea kwamba Young African ikawa bingwa hata msimu mtarudisha udhamini pia.
Sababu kama hajacheza timu saba ishampa pointi. Timu saba. Na timu zote saba hizo. Mwaka jana Simba msimu wote miaka mitatu. Simba kadraw nazo. Aki zote msimu huu kazibasua zote.
Sio kwamba yani mwaka jana mlikuwa ndio uwezo wenu, mwaka huu mmeongeza, mmewafunga.
Hakuna, hamna. Hamna. Mwaka jana timu zote kwamba tudraw nazo. Kagera, Singida Black Star, Mashujaa, Namungo, Coast zote pasua.
Hapa sasa Mangia unanichanganya. Mwaka jana mmedraw nao, mwaka huu mmewapiga.
Wote wana udhamini wao.
Huoni kama ni nyie timu yenu?
Wana udhamini wao.
Au huoni kama timu yako ndio ilikuwa?
Si ndio kauli mbiu inasemaje? Ubao ubwela, ndio ubao ubwela huo msimu huu.
Sio kama timu yako ilikuwa
Na timu bora na ubao ubwela unahusika. Ngebe yote.
mmeweka.
Ndio maana yake.
Basi maana yake ni kwamba mimi ninachokiona nyie mboreshe timu.
Sisi ndio maana sisi tuna timu bora. Mchezaji mzuri anahitaji kucheza timu bora. Sisi tuko nafasi ya 7 Afrika, kule top 10 zile. Simba yumo, ukimgugo tu unamkuta Simba Sports Club. Haukuti ujinga mwingine. Wazee wa mbwa wakuti. Ndio maana wanang'ang'ania sana kuipata. Aipate bahati ile.
Unaiona wapi Simba michezo ya michuano ya kimataifa hii?
Simba itafanya vizuri. Sababu tuna timu bora, kwanza tuna kocha bora, tuna timu bora.
Yaani safari ya Simba unaionea wapi yani kimataifa?
Kwa nusu finali.
Nusu finali.
Nusu ipo. Sababu Jumamosi, Jumapili tutacheza na Bravo. Simba Angola. Angola haijawahi kumwangusha Simba tangia 93 mpaka Mgunda yupo na Kaimu. Angola sisi hawatusumbui. Hawatusumbui, hatuendi kitoto sisi. Sisi tunakwenda kiutu uzima. Tunaonyesha utu uzima wetu sisi. Kama tunaonyesha kule Tunisia na kwenda Angola, tunaonyesha ukubwa wetu wa Simba.
Mtani wako anasema kwamba yeye anahesabu sasa hivi hesabu zake, anaenda zake robo. Ushauri wako?
Robo. Robo. Si Jumapili saa 4 usiku. Inaisha mechi ya mnyama saa 1, saa 4 tunaangalia mechi ya Yanga African.
Mbona wao wanacheza tarehe 10?
Tarehe 12 mechi yao.
Tarehe 12 eh?
Tarehe 12 siku ya Jumapili. Anacheza Mauritania. Ya saa 4 usiku mpaka kwenye saa 6 kasorobo game ishakwisha.
Usiku saa 4.
Ishajulikana sasa. Musaje kashashinda tayari, kashamboma Mazembe. Kashamboma Mazembe. Ye huku kashapasuka, matumaini ya kwenda hakuna tena.
Ashapasuka. We chali.
Ye timu yake hakuna. Timu yake ni siasa. Sababu kiongozi wa Mazembe juzi kazungumza kuanzia airport kuna vitu alifanyiwa mpaka kwenye basi. Wanafunzi wacheze kwenye basi wakakataa, mpaka vyumbani change room kwa vitu alifanyiwa vitu vingi sana kama Machamazi ilitoka mechi na Azam, ilirudia tena juzi mechi ya Mazembe.
Kwani wewe unaamini kwamba Mazembe amefungwa kwa sababu uwezo hana au Mazembe amefungwa kwa sababu hizo unazozitoa?
Kuna vitu alifanyiwa, ndio maana kiongozi wao mmoja kazungumza akaambia wanakwenda, akaambia ikija Ibenge tutaipa penti, tutakwenda Algeria na ni Tunisia na ni Algeria.
Ndio kiongozi huyo?
Tutakwenda Algeria. Msiaja tunampa pointi yote. Sisi hatuendi, mimi na Yanga. Ondoka.
Kwa mbwai mbwai.
Wanazungumza zaidi mpaka clip mimi nayo clip nayo sijaifuta na inatembea sana clip Instagram.
Nataka utoe ushauri kwa wana Simba na kwa wana Yanga sasa. Michuano ya kimataifa ligi.
Wana Yanga wawe makini sana. Hii michezo anayotumia itawagharimu sana. Waache usanii, waache kuwaumiza wachezaji wao wenyewe. Diarra mgonjwa wanamforce, wampiga sindano. Aucho anampiga sindano mpaka Aziz Ki. Waache tabia hiyo kuwaumiza wachezaji wao. Wataumiza sana wachezaji wao. Waache tabia hiyo kutumia dawa vyumbani, kuweka wachezaji kupiga dawa sindano, waache. Wataumiza sana wachezaji wao.
Ushauri kwa wana Simba.
Wana Simba tu wavumilivu, msimu huu tuna jambo letu, ubao ubwela, udugu umara.
Shukran sana.
Asante.